Pendekezo la waziri wa fedha Henry Rotich kuwa wahudumu wa bodaboda wachukue bima ya abiria ili kukabiliana na athari za ajali barabarani limepingwa na wahudumu hao. Kulingana nao, bima hiyo itawaongezea gharama kwenye pato lao dogo.
Mitigate against this risk, Mr. Speaker, I propose to amend the Insurance Motor Vehicle Third Party Risk Certificate of Insurance rules to require all passengers carrying boda bodas and tuk-tuks to have an insurance cover for passengers and pedestrians.
Ni kauli ya waziri wa fedha Henry Rotich ambayo imezua mjadala miongoni mwa wanabodaboda wengi hapa mjini Nakuru, wakisalia na maswali mengi kuhusu mapendekezo haya.
Kama mimi nalipa insurance ya NHIF, hiyo imesimamia bibi yangu na watoto wangu. Sasa nalipa insurance ya pikipiki. Walisema tukate insurance ya comparative, PSV comprehensive, nimeshailipa. Sasa hii tena mmeongeza ati niwe na insurance yangu, niwe na insurance ya mteja.
Pesa ni kidogo, inagojewa na askari, inagojewa na watoto kwa nyumba wasome, watoto wanakula, askari anagoja kwa barabara na zinaporwa nyingi sana.
Katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, Christopher na John wamelazwa hapa kuuguza majeraha ya ajali ya bodaboda. Wanaunga mkono pendekezo la Rotich.
Kama mimi sasa nimeumia, kama ningekuwa na hiyo kadi sasa unaona ingenisaidia.
Bora asiweke juu sana, ile tunaiweza sisi raia kawaida.
Aidha, uongozi wa wahudumu wa bodaboda unataka serikali iboreshe miundo msingi ili kupunguza ajali barabarani, la sivyo wasusie pendekezo la waziri wa fedha Henry Rotich. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.